Mbunge wa Jimbo la Pangani Mheshimiwa Jumaa Aweso amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Bagamoyo inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 67, ambapo mpaka kufikia sasa ujenzi umefikia asilimia 42 na inatarajiwa kukamilika mwezi wa 12 mwaka huu. Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa barabara hiyo, Mheshimiwa Aweso amesema kuwa barabara hiyo itakuwa chachu kwa wananchi kulima na kufanya shughuli za kiuchumi zaidi.
Tunatoa shukrani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Na niwaombe sana wananchi wetu, nimeanza kukagua mradi kuanzia Tanga mpaka hapa tulipofika, nimefarijika sana. Mwenye macho haambiwi tazama. Sio muinjinia, lakini unajua hiki kitu kizuri au hichi kitu kina changamoto. Naomba nifikishe salamu na pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa, lakini na watendaji wote wa TANROADS kwa kutupatia wakandarasi wazuri, wanafanya kazi nzuri, tuwapigie makofi mengi sana. Nataka niwaahidi contractor hawa, sisi wananchi wa jimbo hili la Pangani na viongozi tutawapa ushirikiano mkubwa kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni suluhu ya matatizo ya Watanzania na Wanapangani. Tulikuwa na changamoto ya barabara, wapo ambao walikuwa haamini, leo barabara hii hapa, Wanachoba na Wanapangani. Huu ujenzi unajenga, wala sio ajenda tena swala la barabara. Lakini tuna maswali ambayo tunatakiwa tujiulize. Tunasafirisha nini? Ujenzi wa barabara hii ya Tanga Pangani Sadani iwe chachu ya wananchi kulima zaidi, Iwe chachu wananchi kufanya shughuli za kiuchumi zaidi. Wapo watu wanasema sisi ni mamwinyi. Umwinyi si uvivu. Umwinyi si msuli tu useme ukae tu asubuhi mpaka jioni. Hapana, umwinyi ni uchumi.
Naye kaimu meneja wa wakala wa barabara Tanzania mkoa wa Tanga Bi Zuhura Amani ameeleza changamoto inayokumba wakandarasi wa ujenzi wa barabara hiyo.
Gharama za awali za mradi huu ilikuwa ni shilingi bilioni 66.8 ambayo iliongezeka kutokana na mabadiliko ya usanifu na kufikia shilingi bilioni 67.458. Mradi huu ulipangwa kukamilika tarehe 17 mwezi Novemba 2021. Aidha, kutokana na sababu mbalimbali za kimkataba, muda wa kukamilika uliongezwa hadi kufikia tarehe 5 Disemba 2022. Kazi hii inafadhiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Utekelezaji wa miradi hii miwili kumekuwa na kuchelewa kwa kuhamishwa kwa miundombinu mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mjenzi, ikiwemo uhamishaji wa nguzo za umeme ambao umechelewa, mabomba ya maji hapo mwanzo pia yalichelewa kuhamishwa, pamoja na nyaya za mawasiliano zikiwemo za simu za TTCL pamoja na za Halotel. Vile vile, Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto ambayo mkandarasi anaipata ikiwemo ya wizi wa vifaa vya ujenzi.
Problem about the payment.
Okay.
Yeah, you see right now we have get approved nine IPC, but we only get paid only four.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Pangani Mheshimiwa Gharibu Bula Lingo amesema kuwa anaamini endapo wakandarasi wakilipwa watakamilisha kwa wakati.
Kwa hatua ulivyoikagua leo, mkataba wao unasoma mwezi wa 12 ndio wanatakiwa waimalize, na umewasikia Chiko wakisema kwamba shida ni malipo. Kwa hiyo hebu mkakae kwenye chungu muone nini kifanyike. Ninawaamini wakilipwa wanamaliza mwezi wa 12, lakini tusipolipa haitaisha. Mwezi wa 12 ni karibu mno, na barabara hii kihistoria ni ya Aweso. Ulipoingia watu waliniambia ulipiga kwenye tope magoti kuiombea.
Sasa mwenye uchungu wa barabara hii lazima awe Aweso ili iishe.